Kupanua huduma za kibingwa na kibingwa bobezi, nadhani wote hilo tunalikubali wote, lazima tufike kwenye ndoto ya kuwa na medical tourism, lakini ni safari ndefu na hili linahusiana sana na ubora wa huduma. Huwezi ukawa na medical tourism kama hauna huduma zilizo bora. Swala la kuendeleza watumishi kwa kutoa mafunzo kazini, kuimarisha huduma za dharura wagonjwa mahututi, hiyo mojawapo pia kipaumbele chetu. Kuimarisha huduma za maabara na za uchunguzi, lakini pia swala la chanjo. Chanjo sasa hivi ambayo inatupeleka mchaka mchaka ni hii ya Uviko 19. Ni lazima tuendelee kuhamasisha wananchi kwa mbinu mbalimbali ili waweze kuchanja. Hatujui kitakachotokea huko mbeleni. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba watu wengi wanakuwa protected kwa kupata chanjo. Lakini sasa hivi pia kuna issue ya chanjo zingine nazo ni lazima tuendelee kuzihamasisha ili watoto waweze kupata hizo chanjo. Kuimarisha huduma ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Hili ni kipaumbele chetu cha muda mrefu. Ni lazima tuendelee kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini pia tafiti zetu lazima ziendelee ili tuweze kuona sayansi inatoa mchango mkubwa katika kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo ndugu watumishi wenzangu, hayo nilipenda niyaseme mapema kwenu na niwaombe sana, tumepata hii nafasi tuwe wasikivu kwa wakufunzi wetu, tuweze kushiriki kikamilifu katika kuchangia. Najua wengine wana uzoefu pia humu ndani mkubwa tu katika maeneo mbalimbali ambayo yatatolewa hapa, lakini pia tuwe wazi katika kushirikishana kwa kila ambacho unakiona mchango wako unaweza ukasaidia wenzako utakapopewa nafasi, basi ni vizuri ukausema, kwa sababu utasaidia watu wengine pia kuelewa yale ambayo tungependa kila mmoja aweze kuyaelewa. Mwisho wa siku, nategemea baada ya haya mafunzo tutabadilika, kama alivyosema daktari mwenzangu hapa, tutabadilika, tutatoka hapa tutaenda kuwa na spidi tofauti, tutatoka hapa tukiwa na behavior tofauti ya utendaji, tutatoka hapa tumependana. Hilo ndo naloliamini kwamba hata Mheshimiwa Waziri tukitoka hapa aone watu kweli hawa watu wana kitu fulani, hiyo semina elekezi imewasaidia. Na hii itawa encourage hata wakufunzi wetu kwamba tulienda Wizara ya Afya tunaona matokeo, watu waweze kuona matokeo, tuachane tuliyokuwa nayo mwanzoni ambayo sio mazuri, tubakize mazuri, lakini na ya leo tuweze kuyachukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta yetu ya afya inaweza kutembea vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana kwa kuja, niwatakie semina elekezi nzuri, na mimi nitakuwa sehemu ya mafunzo, na niseme sasa rasmi haya mafunzo yamefunguliwa. Karibuni sana na asanteni sana.